السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونتوب إليه. ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. واشهد أن محمدا عبده ورسوله. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى. Enyi ndugu waumini, na kuhusieni kama vile ambavyo ninastahiki kuihusia nafsi yangu mwanzo juu ya jambo la kumcha Allahu subhanahu wa ta'ala. Na uchaji haupatikani kwa ujinga. Uchaji unapatikana kwa sababu ya mtu kusoma. Asidanganye mtu. Hakuna kutafuta uchamungu kwa ujinga. Lazima ukae kitako darasani usome, ndo utajua nini uchamungu, na ndipo utakapoweza kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Tukiwa tunaendelea na darasa yetu ya kitabu Haiyatu Abi Daud rahimahullahu ta'ala, tunaingia beti ya 11, tunaanzia hapo. Waqul yanzilu aljabbaru fi kulli laylatin bila kayfi jalla alwahidu almumtadih. Shekhe anasema waqul yanzilu aljabbaru, nasema anateremka yule aliyekuwa jabari, naye ni Allahu subhanahu wa ta'ala. Fi kulli laylatin, anateremka Allah huyo kila usiku uingiapo, bila kaifin, pasina kuingiza namna fulani sisi binadamu ya kwamba Allah huyo anateremka namna kadhaa, pasina kupekua huko. Jalla alwahidu, kwa sababu yeye ametukuka aliye pekee, almutamaddihu, mwenye kusifikana kwa sifa zilizokuwa njema na sifa zilizokuwa nzuri. Wa almufradatu min hadhihi alkalimat, na neno moja moja katika maneno haya. Waqul, amekusudia nini mtunzi wa kitabu aliposema waqul? Yani waqul mu'taqidan, nasema hali ya kujenga itikadi katika moyo wako kwamba Mwenyezi Mungu anashuka kila usiku unapoingia.
Bila kaifin, maana yake bila kaifi, pasina namna yoyote ile ambayo naalamuhu nahnu, tunaijua sisi. Mwenyezi Mungu anayo namna ambayo anateremka, lakini sisi viumbe hatujui Mwenyezi Mungu huyo anashuka kwa namna gani. Bila kaifin naalamuhu, bila kutambua sisi namna fulani ambayo anateremka Allah. Bal ilmuhu inda rabbi, bali utambuzi wa jambo hilo la kuteremka uko kwa Mwenyezi Mungu aliye mlezi wangu. Jalla, neno jalla, adhuma qadruhu, umekuwa mkubwa mno ule uwezo wake Mwenyezi Mungu. Almutamaddihu maana yake almustahiqu lilmadhi, mwenye kustahiki kusifiwa sifa zilizokuwa nzuri. Likamali sifatihi, kwa sababu ya zile sifa zake kuweza kukamilika, tofauti kabisa na kiumbe. Kiumbe mwanadamu au kiumbe yoyote anaweza akawa na sifa fulani, baada ya muda ikatoweka. Mwanadamu anaweza na kuwa akawa na sifa ya nguvu, lakini baada ya muda mfupi akawa sifa hiyo anayo tena ikapotea kabisa. Likamali sifatihi, Mwenyezi Mungu anasifiwa sifa zilizokuwa nzuri kwa sababu ya kule kukamilika sifa zake Mwenyezi Mungu huyo, wa af'alihi, na vitendo vyake haviendi kombo. Anapoamua jambo habahatishi kama anavyobahatisha viumbe. Yeye kwa hakika mambo yake anafanya kwa ukamilifu ulio mkubwa mno. Ashirhu, ufafanuzi wa beti hiyo, min aqidati ahli sunnati wal jamaa, miongoni mwa itikadi za watu wa sunna ambao wanaitetea sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na kujitahidi kuifuata na kujipamba nayo sunna hiyo. Almabniyatu ala aladillati, iliyojengewa sunna hiyo kwa misingi na hoja za waziwazi. Ithbatu af'ali rabbi, wa itikadi ya ahli sunna ni kuthibitisha vitendo vya Mwenyezi Mungu mtukufu anavyofanya jalla wa ala, kanuzuli, kama kuteremka kwa Mwenyezi Mungu kuja katika wingu wa dunia. Hilo wao ahli sunnati wal jamaa wanalithibitisha kwa sababu na hoja za misingi zilizokuja katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walmajii, na pia vile vile kama kuja yaumul qiyama, lifasli qada'i al-ibadi, kwa ajili ya kupambanua na kutoa uamuzi ya hukumu za viumbe pale, kila mmoja apewe kwa kile ambacho amechuma duniani. Atakuja mwenyewe kabisa kama alivyosema, wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa, atakuja Mola wako na malaika wakiwa wamepanga safu huko siku ya Kiyama kwa ajili ya kutoa uamuzi na hukumu. Walmajii, na pia vile vile kuja kwa Mwenyezi Mungu huyo. Walistiwai, na pia vile vile kuwa juu kwake Allahu subhanahu wa ta'ala. Hivi ni vitendo vya Mwenyezi Mungu mtukufu, ahli sunnati wal jamaa wanayathibitisha hayo. Wa annaha, na kama vilivyo vitendo hivyo, kama yaliqu biljabbari albari subhanahu, kama vinavyolingana kwa Mwenyezi Mungu aliye mlezi anayewalia viumbe wote, aliye mema aliotakasika. Wa nuzulullahi ta'ala thabitun, na uteremkaji wa Mwenyezi Mungu mtukufu umethibiti fi sunnati, kwenye mwenendo wa Mtume. Ajmaa alayhi salafu, wamekubaliana katika jambo hilo la kuteremka Mwenyezi Mungu kuja katika wingu wa dunia na kutafuta haja za viumbe kipindi kwa muda huo. Masalafi wamekubaliana jambo hilo, watu wema waliotangulia kuanzia mtume mwenyewe, masahaba, matabiin na hata wanachuoni waliopo zama hizi wamekubaliana katika jambo hilo. Fi sahihaini, hadithi utazipata katika vitabu viwili, Sahih Muslim na Sahih Bukhari. An Abi Hurairata, An Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, kutoka kwa Abi Huraira Allah yaradhi naye sahaba huyo, Mtume kasema, yanzilu rabbuna tabaraka wa taala, anateremka Mola wetu aliye mlezi wetu aliyetukuka ana aliye juu, kula lailatin, kila usiku unaoingia, basi Mwenyezi Mungu anateremka. Anakuja wapi? Ila samai dunya, anakuja kwenye wingu huu wa dunia. Hatta hina yabqa thuluthu llaili lakhiri, wakati inapobakia thuluthi ya usiku wa mwisho kabisa, pale Mwenyezi Mungu anateremka muda ule. Fayaqulu, anapoteremka Mwenyezi Mungu mtukufu na ukubwa wake alionao, anasema man yad'uni, nani kwa muda huu anaoniomba mimi, faastajibu lahu, ni upate kumuitikia maombi yake ambayo anayaomba kwa muda huu. Annasu niyamun, wakati huo watu wamelala. Anauliza Mwenyezi Mungu mtukufu, man yad'uni, mwenye kupata nafasi hii, mwenye kupata muda huu wa thuluthil akhir, akiwa anazungumza na Mwenyezi Mungu, ama hapo kwa hakika amepata heshima kubwa mbele ya Mola wake. Man yad'uni, Mwenyezi Mungu muda huu anauliza, nani mwenye kuniomba mimi na shida yake, faastajibu lahu, niweze kumtatulia shida yake hiyo. Man yasaluni, nani yule ambaye ananiomba mimi, fautiyahu, nipate kumpa mja huyo. Man yastaghfiruni, man yasaluni, nani ambaye ananiomba mimi, fautihi, nipate kumpa jambo lake ambalo anaomba wakati huo. Man yastaghfiruni, na nani ambaye ananitaka mimi msamaha, faaghfiru lahu, mimi nipate kumsamehe. Nani kabisa mwenye kuinua sauti yake akalalamika kwa Mwenyezi Mungu Mola wake, ametambua kwamba yeye anaye msaidizi atakayeweza kumtatulia shida yake ni nani hasa ambaye anapeleka masala aweze kutatuliwa. Wanuzuluhu, na kuteremka kwake Allah subhanahu wa ta'ala, la yunafi uluwahu ta'ala, hakukatai kule kuteremka kwa Mwenyezi Mungu mtukufu, hakupingani kabisa na kule kuwa juu kwake. Wa huwa nuzulun haqiqiyu, na huo uteremkaji wa Mwenyezi Mungu ni uteremkaji wa uhakika kabisa. Wafassarahu almubtadi'atu, na watu walio wasiofahamu sheria ya Mwenyezi Mungu, wasomtambua mtume anapozungumza maneno anakusudia nini, wao kwa jina huitwa watu wa bid'a, watu wazushi wenye kumzushia mtume uongo katika dini. Walitafsiri jambo la kuteremka Mwenyezi Mungu kuja katika ulimwengu huu wa dunia, wametafsiri binuzuli, kwa kule kuteremka kwake Mwenyezi Mungu, rahmatuhu wa amruhu, pale ni kwamba hateremki yeye, isipokuwa inaoteremka ni rehma yake, anawahurumia viumbe wake wote na kuwarehemu. Wa amruhu, na inaoteremka pale siyo yeye mwenyewe, bal inateremka amri ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Pengine amewakabidhi malaika, pelekeni amri yangu pahala fulani, kuna mja fulani alalamika, ateseka, anaomba mimi, basi amri yangu ipelekeni hii kwa mja wangu, na apate kupata majibu upesi haraka. Qala ad-Darimi rahimahullahu ta'ala, amesema al-Imamu ad-Darimi, Mwenyezi Mungu amhurumie kokote aliko. Hadha, madai haya waloyaleta watu wa bid'a, waloyaleta watu wazushi, min hujaji nisai wasibiyani, hizi ni katika hoja za wanawake waliokuwa pungufu kidogo wa akili, na hata watoto wadogo pia vile vile ndo wanakuwa na mawazo kama haya. Waman laisa indahu bayanun, Na mawazo haya na msimamo huu unatoka kawaida unakuwa unatoka kwa mtu ambaye hana ubainifu katika kichwa chake, kwa maana hana ujuzi, hana utaalamu wa dini. Limadhhabihi, kwa mwenendo wake huo alionao, wala burhanun, wala anakuwa hana hoja. Lianna amra Allahi, kwa sababu amri ya Mwenyezi Mungu, wa rahmatahu, na rehma yake Mwenyezi Mungu huyo, yanzilani kullu waqtin, yanzilani kulla waqtin, rehma ya Mwenyezi Mungu na amri yake inateremka kila wakati, sio baadhi ya wakati, inateremka kila wakati, zinashughulikia amri hiyo na rehma hiyo viumbe wake Mwenyezi Mungu mtukufu. Lazima katika ulimwengu iteremke rehma ya Mwenyezi Mungu, ndiyo viumbe watapata maisha, na lazima ishuke kila siku inaingia duniani, ishuke amri ya Mwenyezi Mungu, ndipo viumbe watapata salama. Kinyume na hivyo mambo yatakuwa tirgi vyogo, yataharibika mambo. Kula yaumin huwa fi sha'n, kila siku Mwenyezi Mungu yeye yuko katika jambo la kuwashughulikia viumbe wake kabisa. Basi rahmatullahi wa amruhu, rehma ya Mwenyezi Mungu na amri yake, yanzilani kulla waktin, vitu viwili hivi vinateremka kila wakati. Mwenye kusema kwamba Mwenyezi Mungu hateremki, inayoteremka ni rehma yake na amri yake, haya ni mawazo ya wanawake, haya ni mawazo ya watoto wadogo, haya ni mawazo ya mtu ambaye hakukaa kitako darasani akatambua mwenendo wa mtume wake ukoje. Ad-Darimi anasema hivyo. Wayuraddu alaihim, na watu wa bid'a wanarejeshwa mawazo yao hayo, bi anna rahmata, ya kujibiwa kwamba rehma Mwenyezi Mungu, au al-amra, au amri yake Mwenyezi Mungu, au al-mulka, au ufalme wake Mwenyezi Mungu, la yakulu, ufalme Mwenyezi Mungu kabisa hausemi, wala rehma Mwenyezi Mungu haisemi, wala amri yake Mwenyezi Mungu haisemi. Man yasaluni, nani anayeniomba mimi, hazisemi kabisa, kwa sababu ni katika sifa zake, anayesema ni yeye mwenyewe. Hapa utaona kwamba bila kuambiwa Mwenyezi Mungu kabisa kweli kabisa anashuka, kwa sababu kitu sifa kinakuwa hakizungumzi wala hakitamki. Wa hadha, na jambo hili, la yaquluhu, halisemi jambo gani hilo? Man yasaluni, jambo hili au neno hili, la yaquluhu, halisemi illa Allahu subhanahu, isipokuwa Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Ndo anasema jambo hilo, ndo anasema neno hilo. Qauluhu bila kaifin, neno lake aliposema bila kaifin, laisa fihi nafyul kaifiyati, hakuna kwenye sifa za Mwenyezi Mungu kukataa namna, kwamba Mwenyezi Mungu hanayo namna kuteremka kwake, anayo namna. Bal nafyul ilmi biha, lakini kinachokataliwa watu ahli sunnati wal jamaa wanakataa kabisa nafyul ilmi biha, wanakataa ile utambuzi wa kutambua namna Mwenyezi Mungu anavyoteremka. Anna, kwetu sisi viumbe tunakuwa hatutambui kabisa. Ye mwenyewe anajua namna gani, saa ngapi anateremka, lakini sisi viumbe kwa hakika elimu hiyo ameificha kabisa Mwenyezi Mungu kwetu sisi tusitambue, ajitambue yeye mwenyewe. Qala taala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, wala yuhituna bihi, wala viumbe kabisa hawajamzunguka Mwenyezi Mungu huyo ilma, kiujuzi, hawakumzunguka kabisa. Fasifatu rabbina, sasa sifa za Mwenyezi Mungu Mola wetu, laha kaifiyatun, zinazo namna. Akisema Mtume kwamba Mwenyezi Mungu anateremka, basi sifa hiyo inayo namna kuteremka.
Yaalamuha Allahu subhanahu, anaitambua peke yake Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Hata mtume mwenyewe hajui kabisa Mwenyezi Mungu anateremka kwa namna gani, hajui. Ma annahu ashrafu khalqi llahi, pamoja na kwamba yeye mtume ni mbora katika viumbe wa Mwenyezi Mungu mtukufu, ilikuwa kwa ubora huo amjuilishe mtume wake kwamba mimi nateremka namna kadhaa, lakini subhanahu wa ta'ala ameficha jambo hilo na viumbe kabisa, lam yuhitu bihi ilma, hawakumzunguka kabisa kiutambuzi, wakajua wakaweka darbini zao kwamba Mwenyezi Mungu anateremka kwa namna hii. Ameficha jambo hilo kabisa. Ila tabaqi dunya, anateremka Mwenyezi Mungu mtukufu kuja katika wingu wa dunia. Yamunnu bifadlihi, anatoa kwa fadhila zake. Fatafruju abwabu samai wa taftahu, inafunguka milango ya mbinguni kwa sababu ya fadhila zake Mwenyezi Mungu anazozitoa kwa viumbe wake, na milango hiyo mbinguni inakuwa wazi kabisa kwa ajili ya kupokelewa viumbe mambo yao wanaomuomba, kwa ajili ya kupokelewa viumbe ibada zao, kwa ajili ya kwamba Mwenyezi Mungu awamiminie rehema zake viumbe hao. Almufradatu, maana ya neno moja moja. Tabaki dunya ay samai dunya, uwingu wa dunia, kama fil hadithi sabiqi, kama alivyoelezwa huko nyuma katika hadithi ambayo imetangulia. Tafruju maana yake ni kwamba taftahu, inafunguka. Asharhu, ufafanuzi. Hadha bayanu lima sabaqa min nuzuli llahi taala, huu ni ubainifu kwa yale ambayo yametangulia katika kuteremka kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qawluhu yamunnu bifadlihi, na tamko lake aliposema mtunzi wa kitabu kwamba Mwenyezi Mungu yamunnu bifadlihi, kama fil hadithi, kama mambo hayo au maneno hayo yalivyo katika hadithi. Man yasaluni, nani ambaye ananiomba mimi? Maana yake kwamba Mwenyezi Mungu apate kumpa yule ambaye anamuomba na apate kummiminia rehma nyingi yule ambaye anamuomba, ila akhiri, mpaka mwisho wa hadithi hiyo. Wa hadha min fadli llahi ta'ala, na huu ni katika ubora wa Mwenyezi Mungu aliyetukuka na nyongeza ya Mwenyezi Mungu aliyetukuka, ala ibadihi, kuwaongezea na kuwafadhilisha waja wake. Idh yu'ridu alaihim ijabata duaihim, wakati ambapo Mwenyezi Mungu anawawekea muda wa kuweza kuwajibu wao, kuweza kuyajibu maombi yao, wa maghfirati dhunubihim, na pia vile vile kuweza kuwasamehe makosa yao. Wa maghfirata dhunubihim, na kuweza kuwasamehe madhambi yao. Wa kathirun minna, lakin mtunzi wa kitabu anasema na wengi katika sisi binadamu, fi ghaflatin, tuko katika mughafala mkubwa mno juu ya haya. Yani binadamu ambao wanamuomba Mwenyezi Mungu mtukufu kidhati kabisa ni wachache mno, na wale ambao wanapatikana kusimama usiku wakaomba jambo hili wakapata nafasi hii kabisa ni wachache mno. Kathirun minna fi ghaflatin, kwa sababu sisi wengi tumeghafilika na jambo hilo, ni kwamba kupenda tusipende, hatuna nafasi ya kuweza kusimama usiku tukanong'ona na Mola wetu, ingawa yeye kila siku anateremka kwa ajili ya kutatua shida za viumbe wake. Aliteremka siku moja muaminiwa wa mbinguni Jibril kumteremkia Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia khamsa kalimati, akamfikishia maneno matano.
Alimwambiaje? Alimwambia Muhammad, ish ma shita fa innaka mayitun. Muhammad, ishi upendavyo, lakini kuna siku utaondoka duniani, utakufa. Wa ahbib man shita fa innaka mufariqun bihi, na mpende umpendaye, lakini iko siku utatengana naye. Na akamwambia kwamba cheo chako, izzul mu'min qiyamuhu billaili, heshima ya Muislamu, heshima na cheo cha mu'min ni pale anapopata nafasi akaweza kusimama usiku akazungumza na Mola wake. Ama kwa hakika hapa binadamu anakuwa na heshima mno mbele ya Mola wake, hata kwenye viumbe vile vile Mwenyezi Mungu anamvisha guo la kuheshimika. Na utukufu wa Muislamu istighnauhu anin nas, ni kujitosheleza kwa watu, asipite akaombaomba watu akaadhirika. Wakumuomba ni Allahu subhanahu wa ta'ala, na anatangaza nani ambaye ananiomba mimi nipate kumtatulia mimi shida zake. Wa idha rumita minaz zamani bishiddatin, basi kwa kuwa Mwenyezi Mungu anazungumza hivyo, ewe ndugu Muislamu, utakaporembewa kwenye shida kwa muda mrefu, wa asabaka al-amru ashaqqu al-as'abu, na likakufika jambo gumu limekutaza, fadra li rabbika innahu adna, nyenyekea kwa Mola wako kwa sababu yeye yuko karibu zaidi min hablil waridi aqrabu, kuliko hata mshipa wa kuvutia pumzi. Mwenyezi Mungu anakuwa yuko karibu zaidi katika kukutatulia wewe shida yako, iwapo utalifahamu hilo. Tayib, qawluhu fatafruju, maana yake kama fi hadithi Ibn Mas'udi fi nuzuli, kama yalivyozungumzwa hayo katika hadithi ya Abdullah ibn Mas'udi, katika hadithi inayozungumzia kuteremka kwa Mwenyezi Mungu. Thumma tuftahu abwabu samai, hadithi ya Abdullah ibn Mas'udi inazungumza kisha inafunguliwa milango ya mbinguni. Fayaqulu, basi Mwenyezi Mungu ikishafunguliwa milango ya mbinguni hiyo anasema hal min sailin, je, yupo yoyote mwenye shida? Aqdi lahu alhajati, nipate mimi kumtatulia shida zake. Hal min sailin, yupo yoyote mwenye kuomba nipate mimi kumjibu, kumtatulia shida alizonazo. Hadithi hiyo rahu Ahmadu, ameisimulia al-Imam Ahmad. An Abdillah ibn Mas'ud radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, kutoka kwa sahaba Abdullah ibn Mas'ud ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam kasema, idha kana thuluth al-layli al-baqi, utakapofika muda wa thuluth ya usiku ya mwisho uliobakia pale kwenye saa 9, 10, 10 humo 8, yahbitu Allahu azza wa jalla ila samai dunya, basi muda ule Mwenyezi Mungu anateremka kuja katika wingu wa dunia, kila siku inaingia duniani. Thumma tuftahu abwabu samai, kisha inafunguliwa hapo milango ya mbingu inakuwa wazi. Thumma yabsutu yadahu, ikisha Mwenyezi Mungu hapo anakunjua mkono wake. Fayaqulu, akishakunjua Mwenyezi Mungu mkono wake wakati huo anasema hal min sailin, je, yuko yoyote ambaye mwenye kuomba? Yu'ta su'lahu, apate kupewa maombi yake. Fala yazalu kadhalika, Haachi kuwa Mwenyezi Mungu yuko namna hiyo, anasema kuuliza maneno hayo, hatta tatlu alfajru, mpaka alfajiri inachomoza. Mwenyezi Mungu bado kabisa anashughulika na viumbe wake wanaoshughulikiwa kabisa, melala usingizi totoro, wanakoroma. Namu naumata ashabil kahfi, wamelala usingizi wa watu wa pangoni. 300 wazdadu 9, 300 wakazidisha na 9 zaidi. Mwenyezi Mungu anauliza na kunyoosha mkono wake, wanaonyoshewa mkono wamelala usingizi totoro. Fa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hii ni kauli ya msiba kabisa, viumbe binadamu kufikia wakati huo hawana nafasi, hawana muda wa kuweza kumwelekea Mola wao, ingawa yeye anashughulika nao. Yaqulu, beti ya 13 anasema mtunzi wa kitabu, yaqulu ala mustaghfirun yalqa ghafiran. Mwenyezi Mungu anasema, je, yupo ambaye mwenye kutaka msamaha apate kukutana na yule ambaye yalqa ghafiran, akutana na yule mwenye kusamehe makosa. Wa mustamnih khairan, na mwenye kutoa kheri, wa rizqan, na wa mustamnih, na yupo mwenye kutaka yeye apewe kheri, yupo mwenye kutafuta kheri, wa rizqan, na yupo mwenye kutafuta riziki wakati huu. Fa amnah, mimi nipate kumpa kheri hizo na nipate kumpa riziki hizo. Almufradatu, neno moja moja, maana yake mustamnih, maana yake yatlubu alminha wal ataa min Allahi, yupo ambaye angalahu anatafuta kupewa na Mwenyezi Mungu wakati huo wa usiku. Hadha bayanu, hii ni bayana limaana alhadithi sabiqi, beti hii inabainisha maana ya hadithi iliyotangulia. Waqad jaa bihadha allafdhi, na imekuja kwa matamshi haya min hadithi Abi Saidi, kutoka kwenye hadithi ya Abi Saidi fi Muslim, ambayo imo kwenye kitabu cha al-Imam Muslim, ni hadithi ya 758. Wafihi, na kwenye hadithi hiyo kuna kipande cha maneno kinasema, hal min mustaghfirin, je, yupo mwenye kutaka msamaha? Amefanya mtu madhambi, pengine katika ujana wake amefanya zinaa kila aina ambayo anaijua yeye, na anayo listi ya wanawake ambayo amefanya zinaa nao kwenye daftari ameandika kabisa. Je, hal mustaghfirin astaghfiru lahu, yupo angalahu mtu kama huyu akaona tena sasa nilionayo ni basi niweke uhusiano baina yangu mimi na Mola wangu. Yupo angalahu mwenye kuwaza hivyo katika usiku huo? Na mwingine pengine ameua wakati alipokuwa mchawi, ameua kabisa, ameenda kumchukua huyu na huyu akamtoa roho yake kabisa. Sasa haujafikia wakati wa kutubia tu, haujafika wakati wa kutafuta toba angalahu katika nafasi za usiku. Hal min mustaghfirin, yupo yoyote angalahu mwenye kutaka msamaha? Faaghfiru lahu, nipate kumsamehe mja huyo. Wa fi hadhihi aladillati, na kwenye dalili hizi tunazoambiwa na mtume wetu na wana wachuoni wetu, alhathu, kuna himizo ala qiyami llaili, himizo linalowahimiza viumbe wa Mwenyezi Mungu kusimama usiku, waduai, na pia vile vile kumuomba Mwenyezi Mungu fihi, katika usiku huo, na katika muda ambao dua zinakubalika zaidi ni nyakati za usiku. Watu wanakoroma, wejikurupushe katika kitanda, swali rakaa mbili, muombe Mwenyezi Mungu, uone mambo yatakavyokwenda duniani.
La siyaman, hasa hasa fi thuluthi llaili, inapobakia sehemu ya mwisho ya thuluthi ya usiku. Watu wema waliotangulia wao Mwenyezi Mungu amewasifu, kanu qalilan min al-laili ma yahjaun, wao walikuwa wana usiku mdogo kabisa wanalala. Wabil ashari, na wakati karibu na alfajiri pale kwenye saa 10 10, hum yastaghfirun, basi wanamtaka Mwenyezi Mungu msamaha kwa madhambi yao. Muda ule ni muda mzuri mno kabisa, ni muda nyeti sana. Rawa dhalika, wamepokea jambo hilo la hadithi zinazozungumzia kuteremka kwa Mwenyezi Mungu na akawauliza viumbe wake, nani mwenye shida nipate kumtatulia. Wamelipokea jambo hilo qaumun, watu la yuraddu hadithuhum, watu ambao mazungumzo yao wanapozungumza hayarejeshwi kabisa. Ala khaba qaumun, je, basi wasipate khasara watu. Kadhabuhum wa qubihu, walowakanusha hao walopokea maneno ya mtume wakathibitisha, wasipate khasara na khalafu vile vile wasitupiliwe mbali wakaepusha na kheri za Mwenyezi Mungu. Neno khaba maana yake khasira, amekula khasara. Wa qubihu, neno qubihu ubidu anil khairi, wamewekwa mbali kabisa na khairi. Wadhummu, na wakazungumzwa vibaya sana. Ruya ahadithu nuzuli au rawa ahadithu nuzuli, rawa ahaditha nuzuli huffadhu alhadithi, wamepokea hadithi za kuteremka kwake Mwenyezi Mungu mtukufu. Huffadhu alhadithi, wale walozihifadhi hadithi, athiqatu, tena walio kweli kabisa. Aludulu, tena wenye nafasi, wenye tabia ya uadilifu. Bal huwa mimma tawatara, bal jambo hilo la kuteremka kwa Mwenyezi Mungu zimekuja hadithi zikajirejea nyingi sana kuzungumzia jambo hilo. Qala Sheikhul Islam rahimahullahu ta'ala, Sheikhul Islam kasema istafadat bihi sunna, katika jambo la kuteremka kwake Mwenyezi Mungu mtukufu sunna imeenea kabisa kulizungumza. Ani nabii sallallahu alayhi wasallama, sunna ambazo zinatoka kwa mtume. Wattafaqa salaful ummati, na wakakubaliana watu wema wa umma huu, wa aimmatuha, na hata viongozi wa hao watu wema waliotangulia wamelizungumza jambo hilo. Wa ahlul ilmi, na pia watu ambao waliopewa elimu kubwa kubwa ya dini, bisunnati, elimu ya kuweza kuitambua sunna ya mtume, wal hadithi, na pia elimu ya kuweza kufahamu hadithi. Ala tasdiqi dhalika, wanachuoni wamekuja kuzungumzia juu ya kukubalika na kuthibitisha jambo hilo. Watalaqihi bilqabul, na kuweza kulipokea jambo hilo kwa kulikubali. Ukitaka maneno hayo zaidi utaenda kwenye kitabu Sharhu Hadithi Nuzul ukurasa nambari 69. Wa dhakara al-Imamu adh-Dhahabi, na ametaja al-Imamu adh-Dhahabi wal-Imamu Ibn al-Qayyim, na al-Imam Ibn al-Qayyim, annahu mutawatirun, kwamba jambo hilo limekuja kwa kukubaliana masahaba wote kabisa, na hadithi zimekuja nyingi mno, hadithi ambazo mutawatir. Qawluhu ala khaba du'aun alaihim, Hii ni kuwapiza wao, kuombea dua ya maangamivu, bil khaibati, kwa kupata khasara, kwa kupotea, wal khasarati, na kula khasara, au huwa ikhbaru an khaibatihim, au maneno hayo ala khaba ni kuja kuzungumzia, limekuja kuzungumzia an khaibatihim, kutokana na upotevu wao, wa khasaratihim, na khasara yao, wa huwa hasilun, na jambo la kupata hasara na kupotea linapatikana li ahli albid'i, kwa watu wazushi. Watu wazushi hawana kheri kila siku, kwa sababu anachokifanya anahisi kwamba yeye anataabad, anaabudu. Qawluhu kadhabuhum, maana yake ankaru hadhihi alahaditha, walipinga watu wa bid'a hadithi hizi, waattaluha, na wakazigeuza kabisa, amma dallat alayhi, kwa yale ambayo zimejulisha hadithi hizo, wao wakazipinduza, wakazigeuza, wakatafsiri sivyo, wakazipeleka kwenye maana ambayo hailaik kupelekwa maana hiyo kwenye hadithi hizo. Kal mu'tazila, kama kundi la Mu'tazila, wal Asha'ira, na kundi la Asha'ira, wa ghairihim, na wale wengi wengineo wenye kwenda kwenye misimamo yao. Qawluhu waqubihu, maana yake duaun alaihim, pia hapa napo wanaombewa dua ya maangamio, bil ibadi, dua ya kuwekwa mbali wao, anil khairi, wayoko mbali kabisa na kheri. Kheri yenyewe ni dini. Wa huwa hasilun lahum fi dunya, na dua hii inawapata kuanzia hapa duniani. Falmubtadi'u, mtu mzushi, min abadi nnasi anil haqi, anakuwa ni mtu ambaye yuko mbali kabisa katika haki, anakuwa haitambui haki wala haielewi haki. Kama annahu mubadu, kama alivyo yeye anakuwa anayeko mbali. Wa matrudun, na yeye ni mwenye kufukuzwa, fil akhirati, huko akhira, anil haudhi, atafukuzwa kabisa kwenye hodhi ambalo atapewa Mtume yaumul qiyama, siku ya kiyama. Kama jaa fi ghairi ma hadith, kama alivyokuja kuzungumzia ukitoa kwenye hadithi ambazo zimezungumzwa. Fayukhadhu nasun, baada ya watu kwenda kwenye haudhi ambalo Mtume wa Mwenyezi Mungu amepewa hadhi hilo yeye peke yake kabisa na wafuasi wake waliomkubali, basi wataenda watu kwenye hodhi hilo kunywa maji, na kwa kila ambaye atakunywa maji katika hodhi hilo, hiyo ni alama ya kuokoka yeye. Wakifika pale ambao wamemzushia Mwenyezi Mungu, wamemzushia mtume uongo, fayukhadhu nasun, watakamatwa watu, watakamatwa, watachukuliwa dhata shimali, wawekwe upande wa kusoto, wayuqalu, na paseme kuambiwa wao, innahum ghayyaru wa abdalu, kwamba hawa ni watu ambao walibadilisha kabisa mwenendo wa mtume na wakabadilisha maneno yake, wakazungumza sivyo kabisa, kwa ajili ya maslahi ya matumbo yao, kwa ajili ya maslahi ya maisha yao, wakafanyia vitu dini hali ya kuwa sio dini. Waqul inna khaira nnasi, nasema hakika bora ya watu baada Muhammadin, baada ya Nabii Muhammad, bora ya watu kabisa baada ya mtume, wazirahu, ni wale mawaziri wake wawili, qadaman, tangu na tangu huko. Thumma Uthmanu arjahu, ikisha anakuja Uthman ambaye yeye ni bora kuliko ambaye atafuata baada ya Uthman. Warabi'uhum khairul bariyati ba'duhum, na wanne wao ni bora wa viumbe baada ya wao Aliyun, ambaye ni Ali radhiyallahu anhu. Haliful khairi, huyu bana kwa hakika yeye alikuwa ni mtu ambaye mwenye kujilazimisha na khairi, bil khairi, na kwa kupitia khairi hiyo, munjahu, yani ni mwenye kutoa sana, ni mwenye kupata fungu kubwa katika khairi. Aliposema qadaman mundhu alqidam, tangu mwanzo huko, min awaili da'watihi, mwanzo mwanzo kabisa wa da'wa yake Mtume, baada ya yeye kwa ubora ni sahaba Abu Bakar radhiyallahu anhu. Arjahu, maana yake Uthman arjahu ni bora zaidi min Aliyin, kuliko Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Albariya, neno albariya, annasu maana yake ni watu, min hadhihi lummati, katika umma huu. Neno halifu, almulazimu lilkhairi, ni mwenye kujilazimisha kupambana na kheri kila wakati. Wanasrati lilhaqi, na pia ni mwenye kujilazimisha katika kuinusuru haki. Munjahu, neno hili min annajahi, linatokana na neno annajah, na annajah huwa almudhaffir, ni mwenye kupata fungu kubwa, bisawabi, katika kusibu, walkhairi, na kupata kheri. Wa fi nuskhatin, na katika vitabu vingine limeandikwa yumnahu. Wa fi ukhra, na katika pia vitabu vingine limeandikwa mumnahu. Wa maanahu, na maana yake maneno hayo, karimun, ni mkarimu, sakhiyun, ni mtoaji, kathirul atai, ni mwingi kabisa wa kutoa wakati atakapokuwa anayo nafasi. Wao walikuwa si mabakhili kama tulivyo sisi, ila inapozungumzwa jambo la kheri wao wako upesi kabisa kujitolea, au amemuona mwenzake taabani, basi upesi anavuja siri, anakwenda kumsaidia mwenzake. Ajma'at al-ummatu, wamekubaliana na chuoni, ala fadli Abi Bakarin, juu ya ubora wa Abi Bakari radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu awe radhi naye sahaba huyo. Thumma Umara, ikisha baada ya Abu Bakar kwa ubora ni Umar. Illa rafidhatu, labda mashia wao ndo mashia. Adau sahabati, mashia kwa hakika ni maadui wa sahaba, na ndio walhaqi, na pia ni maadui wa haki. Almakiruna bilislami, wenye kufanya vitimbi vikubwa sana kabisa kwa ajili ya kwamba Uislamu usiende mbele. Wa ahlihi, na hata watu waliokamata Uislamu kikweli kweli wasende mbele, wanajitahidi kabisa kutoa fedha zao, na hasa ukiingia katika miji ya Tanga hapa Tanga mjini, wananunua baadhi ya maeneo na kumlipa kabisa mwanafunzi ende akasome katika sehemu hiyo. Na ukimkuta wakati mwingine kama ni mwanadada amevaa niqabu, amevaa kila kitu, wala huwezi kumtambua kabisa. Wananunua imani za vijana wa Kiislamu na kuwaingiza katika mashule yao, kuwalipia bure, na wao pia vile vile kuwalipa wanafunzi hao, na wako tayari kumnunulia hata gari, wako tayari kabisa, kwa sababu kwao si lolote si chochote katika upande wa kutoa fedha kabisa. Na ndio maana hata zinapokuja nafasi za kwenda kusoma nje, atakiwa mtu Muislamu aliyokuwa amekamata Uislamu wake sawa sawa aangalie sana kwa hakika, kwa sababu sio kila chuo kilichoko nje ni kwamba kinasomesha misingi iliyokuwa mzuri.
Anaweza mtu kwenda kuharibu itikadi yake mara moja kabisa. Sisi wakati tulikuwa tunasoma Pemba, basi tulikuwa na mwalimu mmoja ambaye ametakharaji pale hapana, halafu akapata nafasi ya kwenda kusoma nje. Wakati anarudi, kwa hakika ameharibu kabisa msimamo wake, ameharibu kila kitu alichosoma pale. Ni kwamba kwa hakika si kwamba kila sehemu ambayo unapata nje kwenda kusoma ukakubali tu, hapana. Yatakiwa uangalie ni chuo gani wanaosomesha, ni kina nani, wana misingi gani. Kuna mwanafunzi mmoja ametoka hivi karibuni kwa sababu alipata nafasi ya kufika kule, kumbe chuo sicho, ni chuo cha Mashia, wanasomesha ushia, karudi kabisa. Basi yatakiwa mtu aangalie sana kwa hakika, kwa sababu inna hadha alilma dinun, elimu hii kwa hakika ni dini. Fandhuru amman ta'khudhuna dinakum, angalieni, tupeni macho mnachukua dini yenu kwa nani? Kwa nani kabisa unaenda unakaa kitako kusoma kwa nani hasa? Walihadha, na kwa ajili hii ar-rasulu sallallahu alayhi wasallam, mtume alisema, almar'u, mtu ala dini khalilihi, anakuwa yuko juu ya dini na mfumo wa kufanya ibada wa rafiki yake. Atakavyokuwa rafiki yake, basi na yeye ndivyo atakavyokuwa katika kutekeleza ibada ya Mwenyezi Mungu. Akiwa rafiki mzuri, akiwa rafiki amekaa sehemu ambayo inasomeshwa elimu ya sunna, basi bila shaka kama atakuwa na rafiki yake, kupenda sipende, lazima atamfuata, kwa sababu Mtume kasema almar'u ala dini khalilihi, mtu anakuwa yuko juu ya dini ya kipenzi wake. Falyanzur ahadukum, basi na atupe macho aangalie mmoja wenu, man yukhalil, achanganyika na nani. Binadamu ni mwepesi kabisa kubadilika, anabadilika hata kwenye tabia za wanyama, basi yachota kule, aige kule kabisa. Basi mashia wao aadau sahabati, ni maadui viumbe hawa masahaba, walhaqi, na maadui hata wa haki, hata kama utawaona wanaingia msikitini wanasali, lakini kwa hakika jua kwamba hawa ni viumbe ambao maadui wa masahaba, lakini pia vile vile ni maadui wa haki. Almakiruna, ni wenye kufanya vitimbi vikubwa bilislami, kuufanyia Uislamu, wa ahlihi, na watu wake. Wa hadha tafdilu, na uboreshaji huu hasilun, uboreshaji wa kuboreshwa masahaba na kufadhilishwa masahaba upo mundhu zamani nubuwati, tangu kipindi cha utume. Wa hadha tafdilu hasilun, na uboreshaji huu upo mundhu zamani nubuwati, tangu wakati wa mtume. Fa fi al-Bukhari, katika kitabu cha al-Imam Bukhari, an Ibn Umar radhiyallahu anhuma, kutoka kwa sahaba Ibn Umar Allah radhi naye yeye na baba yake, qala Ibn Umar kasema, kunna nukhayiru, sisi tulikuwa tunachagua baina nnasi, kati ya watu, fi zamani nabuwa, fi zamani nabii sallallahu alayhi wasallama, kipindi cha wakati wa mtume. Fanukhayiru Aba Bakarin, tunamchagua kwanza Aba Bakarin radhiyallahu anhu, thumma Umar, kisha baada ya Abu Bakar tunamchagua Umar katika mambo yetu, thumma Uthman ibn Affan, ikisha tunamchagua Uthman baada ya Umar. Waqala Sheikhul Islam rahimahullahu ta'ala, wayuqirruna, na wanakubali, ay ahli sunnati, wanakubali watu wa sunna, bima tawatara bihi naqlu, kwa kile ambacho kimeripotiwa na dondoo. An amiri lmuminin Ali radhiyallahu anhu, kutoka kwa amiri lmuminin Ali Allah awe radhi naye, wa ghairihi, na sio kwa yeye, min aina khaira hadhihi lumma, ya kwamba hakika bora ya ummati huu baada nabiha, Baada ya mtume wake ummati huu Abu Bakarin ni Abu Bakar, thumma Umar, ikisha anaofuatia ni Umar. Wayuthallithuna biuthmana, na wanawachuoni wanamweka watatu Uthmani. Wayurabbiuna biali, na wanamweka wanne Ali bin Abi Talib. Kama dallat alayhi alatharu, wanaenda hivyo kama zilivyojulisha kauli za masahaba. Wa kama ajmaa as-sahabatu ala taqdimi Uthmana fil bai'a, na kama walivyokubaliana masahaba juu ya kumtanguliza Uthman katika kumbai. Qawluhu wazirahu qadaman fahuma lirasulillahi sallallahu alayhi wasallama, Abu Bakar na Umar, watu wawili hao kwa upande wa Mtume, bimanzilati alwaziri, wana nafasi ya kama waziri vile. Fakana, wawili hao walikuwa mulazimaini lahu, wanalazimiana na mtume huyo, fi akthari ahwalihi, katika hali zake nyingi. Kama qala Aliyu, kama alivyosema sahaba Ali fi mauti Umara, wakati wa kifo cha Umar anakwenda zake akhira. Kuntu asma'u rasulallahi, mimi nilikuwa namsikia mtume yaqulu, akisema dakhaltu ana wa Abu Bakarin wa Umar, nimeingia mimi pahala fulani na akiwemo nyuma yangu Abu Bakar na Umar pamoja, kuthibitisha ubora wao. Na akisema mtume huyo wa kharajtu ana wa Abu Bakarin wa Umar, na nimetoka mimi na Abu Bakar akiwa na Umar pamoja, kuthibitisha kwamba wao walikuwa wako karibu mno na mtume sallallahu alaihi wasallam. Qawluhu thumma Uthman arjahu taqdimu Uthman ala Ali fi alkhilafati, kumtanguliza Uthman juu Ali katika ukhalifa, amrun mujma'un alayhi, ni jambo ambalo limekubaliwa na wanachuoni wote. Wakadhalika ajma'a as-sahabatu, na pia vile vile wamekubaliana masahaba ala tafdili Uthmana, juu ya kumboresha Uthman ala Ali kuliko hata Ali. Biidhnillahi tabaraka wa taala. Tufikeni hapa, tutakuja kuendelea insha Allah darasa ifuatayo. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik, wallahu a'lam.